Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Hongera kwa kufika tena ibadani. Pongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kufika ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi naomba funika macho kwa kumheshimu Mungu. Baba, ni wakati mwingine ambao Bwana imekupendeza tena, ikiwa ni siku yetu ya nne. Bwana Yesu, tunakuja kwako kwa sababu tunajua wewe ndiye Mungu ambaye unatufundisha ili tupate faida. Tunakuhitaji Bwana kwenye ile faida uliyoikusudia kwenye maisha yetu kupitia semina hii. Kaiachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova Bwana. Katika damu ya Yesu Kristo tunajiungamanisha na kujipatanisha na kusudi lako la Roho Mtakatifu katikati ya ibada hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini pia kama ulivyosema, e Bwana, mpingeni shetani na atawakimbia. Tunampinga shetani kwa namna yoyote anayojihudhurisha katikati ya ibada. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, nguvu zako zikambatane nasi Bwana juu ya somo la siku ya leo, na zaidi sana chochote ulichokikusudia Roho Mtakatifu kikawe dhahiri katikati yetu, kikafanikiwe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Msalimie jirani yako, mwambie ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Mwambie karibu tena kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao tulikuwepo siku zote nne? Asante, Mungu awabariki sana. Wangapi ambao tumeanza juzi? Tuna siku tatu. Amina, Mungu akubariki. Wangapi ambao tumeanza jana? Nyosha mkono. Barikiwe na Bwana. Na wangapi ambao tumekuja leo, siku yetu ya kwanza? Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini Mungu analo jambo au analo kusudi juu yako hata kama umefika leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa chetu cha somo kinasema sukuma maono kwa nguvu za Mungu ili uweze kuyafikia hayo maono au kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tukajaribu kuangalia habari ya maana ya maono. Tunasema maono ni picha anayopewa mtu na Mungu kwa ajili ya kesho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni picha ambayo tunakuwa tunapewa na Mungu, inakaa ndani yetu, ambayo inaonyesha uhalisia wa kesho. Tunaposema inaonyesha uhalisia wa kesho, kwamba wakati mwingine inaweza isiwe tunaiishi leo, lakini tuna uhakika kesho ikifika tutaishi hayo maisha ambayo tumefunuliwa na kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari tunaosimamia ni Habakuki 2 mstari wa 2. Habakuki 2 mstari wa 2. Habakuki 2 mstari wa 2 anasema, iandike njozi ukaifanye kuwa wazi sana katika vibao, ili asomaye aisome kama maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kwamba maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka sana ili kufikia mwisho wake. Anasema ijapokawia ingojee. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana njozi hii ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka sana kufikia mwisho wake. Kwa ina maana njozi yoyote huwa ni lazima ikimbie sana kufikia mwisho, kwa sababu mwisho ndio matokeo ya hiyo njozi. Kwa kama haijafika mwisho, ina maana hatutajua kama hiyo njozi ni halisi au ni maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ifanye haraka kufikia mwisho.
Kwa nini nafanya haraka? Kwa sababu huko ndiko kwenye kusomeka, au huko ndiko mahali ambapo tunaweza tukaisoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana pale juu anasema isomaye aisome kama maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Chini pale anasema ijapo kawia uingojee. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo kawia uingojee. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukaangalia vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo tulijaribu kuviangalia, tukajaribu kuangalia kwa nini tunatumia nguvu za Mungu kwa ajili ya kusukuma maono. Tuliangalia vitu vingi sana pale, sitoweza kuvirudia vyote kulingana na muda tulionao. Lakini pia jana tukawa tumeangalia aina za nini. Jana tuliangalia aina za nini? Aina za nini? Aina za nini? Tunasahau. Jana tuliangalia aina za maono, tukasema kuna aina ngapi? Tukasema kuna aina ngapi? Jana tulizungumza aina ngapi? Moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanakumbuka aina ya jana? Tulisema ni aina gani? Ni maono gani hayo? Maono mfu au maono yaliyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanakumbuka tulizungumzia nini kuhusu maono yaliyokufa? Tukasema ni kitu gani? Nani anaweza akatusaidia haraka haraka ili tuhame hapo? Maono yaliyokufa tulikuwa tunamaanisha kitu gani? Tumesahau. Kwa tunajua tu maono yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mchungaji hapa amesisitiza sana, amesema msiwe mnaangalia vinini, msiwe mnaangalia mbwembwe za mwalimu, ila muwe mnashika nini? Neno. Narudia kidogo. Tulisema maono mfu, haya ni maono yaliyokufa na mwanzo wake yalikuwa yanaishi, ila kutokana na mazingira fulani yakafa. Nikazungumza nikasema unapozungumzia kufa ina maana kuna kuishi. Huwezi ukatoa mfano wa kufa kama hakuna kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema kama hayapo tunasema hayapo, lakini tukisema kufa ina maana yalikuwepo ila yamekufa. Lakini tukizungumza vitu ambavyo havipo tunasema hiki hakipo, hakikuwepo. Kilichokuwa kinaishi lakini kikaacha kufanya kazi tunasema kimekufa. Au kwa lugha nyingine tunasema ni maono ambayo yameacha kufanya kazi, au ni maono ambayo yameacha kufanya nini? Kufanya kazi. Au ndio tulikuwa tunaita maono yaliyokufa. Tafsiri ya jana tukaangalia sababu zinazofanya maono kufa, tukaangalia vitu vingi, tukaingia kwenye maombi. Lakini leo tutazungumza aina ya pili ya hayo maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya pili ya maono tunasema ni maono tuli. Aina ya pili ya maono tunasema ni maono tuli. Aina ya pili, yani pale tulikuwa tunazungumza aina tatu za maono. Aina ya kwanza maono mfu au maono yaliyokufa. Aina ya pili ambayo ndio tunazungumza leo ni maono tuli au maono yaliyotulia au maono tulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema ni maono tuli, maono tulivu. Haya tunapozungumzia maono tulivu tunasema haya ni maono yaliyoko ndani ya mtu au watu, Lakini yametulia, hayafanyiwi kazi. Ni maono yaliyoko ndani ya mtu, ila yametulia. Yamkini yalikuwa yanafanya kazi, lakini baada ya kukutana na changamoto na vitu mbalimbali, vikwazo mbalimbali, yale maono yakafanya nini? Yakanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maono ni tofauti sana na maono yaliyokufa, kwa sababu kwenye kuhuisha maono yaliyokufa ni kazi ngumu kuliko kuamsha maono yaliyolala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri nyingine, maono tuli huwa tunasema ni maono yaliyolala. Yanaishi, yapo, lakini yamefanya nini? Yamelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyelala huwezi ukamfananisha na mtu aliyekufa. Umenielewa? Mtu aliyelala tunasubiri muda wa kuamka aamke. Lakini mtu aliyekufa anategemea muujiza wa Mungu kuinuliwa. Sio kama unanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumzia maono tuli, tunamaanisha ni maono ambayo yamelala. Kwa hiyo yanasubiri muda wa kufanya nini? Wa kuamshwa. Na mtu ambaye ana maono yaliyolala anaweza akawa na tabia za kufanya maono yakawa yanatamani kuishi, lakini anakosa baadhi ya vitu vinavyomsaidia kuwezesha maono yakaishi. Sio kama umenielewa vizuri. Lakini mtu ambaye maono yake yamekufa ni mtu ambaye yeye anategemea muujiza wa Mungu ili maono yake yafanye nini? Yahuishwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na mara nyingi sana maono huwa wakati mwingine anapata utulivu baada ya muhusika aliyebebeshwa maono kuto kufuata maelekezo ya maono aliyopewa, kwa sababu kila maono yanapokuja kwako yanabeba maelekezo. Maono yoyote uliyobebeshwa yanabeba nini? Maelekezo. Na ndio maana mtu yeyote, jana nilizungumza kwamba unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu lakini hauna maono. Unaweza ukawa ni mwimbaji lakini hauna maono. Unaweza ukawa ni mtu fulani, yani ndio unatumika, lakini yale maono ndani yako hayana amsha amsha. Nikatoa mfano kwamba kwa mfano mnaweza mkawa watu wawili watatu, mmetoka sehemu moja, mmezaliwa siku moja, mmezaliwa mwezi mmoja, mwaka mmoja, mmesoma shule moja, lakini baada ya miaka 10 kati yenu nyewe watatu mnakuwa na maisha tofauti kabisa. Sio kama mmenielewa vizuri. Mnaweza mkawa waimbaji, mlianza wote mnaimbia kwaya, na yamkini wote mna soro, na yamkini wote mnaimba sauti ya kwanza, na yamkini wote mkianzisha pambio za kuabudu watu wanapata matokeo. Sio kama unanielewa ninachokisema. Lakini baada ya miaka 3 mna maisha tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaweza mkawa marafiki, mpo watu wanne au watatu au wawili ni marafiki, mnashinda pamoja, mnafanya biashara inayofanana, lakini baada ya miaka 5 maisha yanakuwa tofauti kabisa. Sio kama umenielewa? Sio kama umenielewa ninachokisema.
Kinachotofautisha ni maono. Kinachotofautisha nini? Ni maono. Lakini leo tunazungumzia sana habari ya maono yaliyofanya nini? Yaliyotulia. Tunasema ni maono ambayo yametulia, yamkini kwa sababu ya kutokufuata maelekezo ya nini? Ya maono, kwa sababu kila maono yanapokuja kwako yana maelekezo. Kwa mfano, unaweza ukakuta umepewa karama ya uimbaji. Kwenye hiyo karama ya uimbaji Mungu anakupa taswira. Hayo ndo maelekezo kwamba utaanza kuimba. Baada ya kuanza kuimba utatumia watu fulani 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 ili wakusaidie kurekodi, na ukisha kurekodi zile flash utafanya 1 2 3 4 5. Sio kama unanielewa? Yaani unapewa maelekezo huku umekaa. Wengine wajanja huwa wanaandika ili asije akasahau yale maelekezo. Unapokuwa unapewa hayo maelekezo, baadaye umeshaandika yale maelekezo na nini, unaanza kutamani kuanza kuchukua nini? Hatua. Kuna wakati unaweza ukaanza kuchukua hatua. Unapoanza tu kuchukua hatua, labda umeenda kwa mtu yule wa kwanza ambaye kule ndani ulikuwa unasemeshwa kwamba huyu atakusaidia 1 2 3 4 5. Ulipofika kwa yule mtu, yule mtu anakuambia mimi mwenyewe nina changamoto zangu bwana, hili siwezi nikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ni mtu wa kwanza na ulimtegemea, na yamkini ulitegemea 100% kwamba ndiko msaada utapata. Akikataa yule mtu wa kwanza, yamkini unaweza ukaenda kwa mtu wa pili akakataa. Akikataa mtu wa pili, yamkini ukaenda kwa mtu wa tatu akakataa. Akikataa mtu wa tatu, moyo wako utafika hatua sio unakufa, yani unarudi nyuma, unatulia. Baadaye unaweza ukaanza kuona labda haya maelekezo niliyopewa izime. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie. Sasa unapokuwa umekaa kwenye hayo mazingira, moyo wako unapoteza mwelekeo. Ukipoteza mwelekeo, unajikuta sasa umerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kurudi nyuma, ndipo pale unakuta kwamba unakuja kwenye kundi ambalo tunaliita nini? Tunaliita watu ambao wana maono tuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Wafalme. Aliyepata mtumishi, sio kama unaweza ukanisaidia kwa kutumia simu ili twende haraka. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Ndio. Ndio.
Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja.
Anasema, anamzungumzia Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini yeye akaendelea katika jangwa kwa mwendo wa siku moja.
Akaenda akaketi chini ya mretemu,
Akaenda akaketi chini ya mletemu,
akajiombea roho yake afe.
akajiombea roho yake afe.
Akasema, yatosha sasa.
Akasema yatosha sasa.
Akasema, yatosha, Akasema, yatosha.
Akasema yatosha.
Sasa ee Bwana,
Sasa e Bwana,
uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu.
Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu.
Na tazama, malaika akamgusa akamwambia,
Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
inuka ule. Mstari wa 6, akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Akalala, akanywa, akajinyosha tena.
ndiyo,
Malaika wa Bwana, mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
ndiyo, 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 ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia hizi habari zinamzungumzia Elia. Elia alivyokuwa ametoka kuwaua wale manabii wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 18 pale inazungumza habari za Elia alipokuwa amewakusanya wana wa Israeli. Walipokuwa ameona wamekengeuka, akawakusanya wale wana wa Israeli na wale manabii wa bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa amewakusanya wale manabii wa bahari, akawaambia sasa tutengeneze madhabahu na tuone ni Mungu yupi ambaye anaweza akatoa majibu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipokuwa Elia amekusanya wale manabii pamoja na wana wa Israeli, aliwaambia wale manabii wa bahari, akawaambia tengenezeni huyu ng'ombe kwenye hiyo madhabahu yenu, lakini na mimi nitatengeneza ng'ombe kwenye madhabahu ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikishatengeneza tutaangalia ni Mungu yupi ambaye atatoa nini majibu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wale manabii wa bahari watangulie kutengeneza madhabahu, akawapa tena ng'ombe mnono ambaye alikuwa hana sifa, alikuwa na sifa zote, hana vigezo vya kukataliwa, alikuwa na vigezo vyote vya kuwa mnono. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale manabii wa bahari wakatengeneza ile madhabahu yao. Walipotengeneza ile madhabahu yao, wakaanza kumwita Mungu wa bahari. Walipomwita Mungu bahari, ikashindikana kujitokeza pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa Elia akatengeneza madhabahu yake kwa kuangalia mawe kwa idadi ya kabila 12 za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alipotengeneza akaweka ndama, akaweka ng'ombe pale juu ya ile madhabahu. Alipoweka ng'ombe akatengeneza mifereji, akawaambia wale watu walioko pale wamwage maji mapipa ya kutosha kwenye kuzunguka ile madhabahu. Sasa ile mifereji ilitapika maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Alikuwa anajaribu kuona au anajaribu kutaka uthibitisho kwamba nyie hamjaweka maji, nyie hamjafanya vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikazuia moto kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimeweka vitu ambavyo vitazuia moto usiokuwa kawaida kuweza kufanikisha hili. Lakini moto wa Mungu wenyewe hauzuiliki na vitu vya nini? Vya kibinadamu. Kwa akamwaga maji pale mapipa na mapipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachokuja kuonyesha, tunaona kwamba baada ya hayo mambo kufanyika, Elia akamwita Mungu, akamwambia Mungu, ninaomba ujidhihirishe katikati ya watoto wako na ujidhihirishe kwamba mimi ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajamaliza, Biblia inasema moto ukashuka kutoka mbinguni ukalamba kila kitu kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tumesoma hii 19:4 mpaka 7? Kwa sababu baada ya ule ushindi wa Elia, Elia alitangaza kuua manabii wote wa Baali. Aliwaua wote waliokuwepo pale. Alipowaua, Biblia inaeleza kwamba Ahabu akaenda kwa Yezebeli kumwambia habari za nani? Za Elia. Kwa Yezebeli alitangaza kumuua nani? Elia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elia aliposikia zile taarifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposikia nini? Zile taarifa, akaona kabisa hana sababu ya kufanya nini? Ya kuishi. Akaona hana sababu ya kufanya nini? Ya kuishi. Kwa ziko sababu zinazofanya uwe na maono yaliyolala, kwa sababu huyu Eliya hakufa, ila vikwazo vilimfanya maono yafanye nini? Yalale. Anamwambia Mungu, bora nife kwa kuliko kusumbuka kama jinsi ninavyosumbuka. Hapana, bora nife. Akaenda jangwani, akajilaza kwenye mti wa mletemu akitafuta kufa. Unaelewa ninachokisema? Ina maana Eliya alikuwa anatamani maono yake yaishie pale, lakini Mungu alikuwa hataki Eliya maono yake yaishie njiani. Mungu anapotupa maono hatamani tufe kabla maono hayajatimilika. Mungu anatamani akitupa maono, maono yafike na watu wayasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Eliya anapojilaza kwenye mti wa mletemu, badala ya kusubiri mauti, anashangaa Mungu anamwambia, amemtuma malaika, anamwambia Eliya, unafanya nini kwenye mti wa mletemu? Eliya anasema nasubiri kufa. Kwa nini unasubiri kufa wakati kazi bado inaendelea? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakufa kama hatujatimiza maono Bwana aliyotuwekea ndani yetu. Lazima tuziishi ndoto. Lazima tufike mahali Bwana anatamani tufike. Hata kama vikwazo ni vingi, hata kama changamoto ni nyingi, hata kama majaribu yamezidi, hata kama mipango haiendi sawasawa, lakini hatutakufa kabla hatujafika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Eliya, inuka. Anamwambia nini? Inuka ule. Anamwambia inuka ule kwa sababu safari hii ni nini? Ni ndefu. Amebebeshwa maono ya tembo. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakina Ahabu walikuwa wanaona kwamba labda ni rahisi tu ukamuua Eliya au ukafanya chochote kwa Eliya, lakini hawakujua kwamba Eliya amebebeshwa maono ya muda mrefu, na hayo maono ili watu wayasome kama maji ni lazima yatimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitendo cha Eliya kwenda kulala kwenye mti wa mletemu, ina maana ratiba za kuendelea na maono zilikuwa zimelala kwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ratiba za kuendelea na maono zilikuwa zimelala kwenye mletemu pale. Ina maana alipoenda kulala kwamba anasubiri kifo, hakuna kilikuwa kinaendelea. Yaani hawezi akafanya chochote, hawezi akawaza kwenda popote, hawezi akawaza kuokoa kitu chochote. Amelala pale, anasema mimi Bwana nimechoka, nataka nifanye nini? Nife. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wako watu unajua kwenye maono yaliyolala, tunasema sio maono yamekufa. Wako watu ambao walikuwa na biashara zao, baada ya kupita kwenye changamoto, yani anaona bora niendage tu hivyo hivyo, kule ninakokwenda nahisi kama sitafika. Kwa maono yake anafanya nini? Yanalala. Sasa huyo ana heri kwa sababu gani? Kwenye maono yaliyolala ana heri kwa sababu akipata mtu wa kumboost anakuwa ni kama kikando cha unga ambacho kimewekwa hamira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Si kama unanielewa, wangapi ambao mnakanda unga, ambao mnapika mandazi? Kwa nini tunaweka hamira? Kwa nini tunaweka hamira? Tunaweka hamira ili tufanye nini? Paumuke. Ina maana tuongeze ujazo wa kile kikando, si ndivyo? Kwa hata vile vile Mungu alivyo kwenye maisha yetu, akiona maono yamelala, anatuma nguvu ya Roho Mtakatifu inaenda kuboost. Ikisha boost unainuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana huwa nawaambia siku zote kwamba yaani ukiona mtu anachechemea, ukiona mtu anachechemea usimseme. Pata nafasi muombee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pata nafasi ufanye nini?
Kanisa la leo bahati mbaya sana linatamani, lina wivu, ule wivu wa kishetani. Kanisa la leo lina wivu wa nini? Wa kishetani. Hivi mwaiona wale wapagani ambao ni wapagani Concord kabisa, wana maisha yao, wanaendelea kufanya vitu vyao. Umewahi wakuta? Yaani unakuta wanaitana baa, wanakunywa bia, wakinywa bia wanapeana madili. Sio kama unanielewa ninachokisema. Kaangalia waliookoka.
Haipo.
Waliokoka akiona mwenzake anafanikiwa, yani huyo ndo anakuwa adui yake.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, kwenye haya maono tulionayo, uwe ni sababu ya mwenzio kusonga mbele, uwe ni sababu ya mwenzio kwenda mbele, uwe ni sababu ya mwenzio kuyafikia maono. Sikiliza nikwambie, hata kama hata kusaidia yeye, Biblia inasema tuchukuliane nini? Mizigo. Kwa katika kuchukuliana mizigo, ukimchukua mzigo wa mwenzio automatically Bwana badala ya kushughulika na mwenzio atakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yona. Yona 1 mstari wa kwanza mpaka 17. Mtumishi, naomba nisaidie.
Tasoma Yona sura ya kwanza, mistari yote.
Ndio. Soma mistari yote.
Sawa, nitasoma kwa haraka.
Ndio.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Ndio. Ndio.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi.
Sema Yona akaondoka akimbilia wapi? Tarshishi. Yona itakiwa aende wapi? Maono yanamtaka Yona aende wapi? Yeye akakimbia akaenda wapi? Yeye Yona alikuwa kwenye kundi gani? Maono. Maono, kwa sababu maono alikuwa nayo, hayajafa. Maono yuko nayo, ila hataki kwenda kule ambako maono anataka aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Yona, Mungu anamtuma kwenda Ninawi, anabadilisha njia. Badala ya kwenda Ninawi anaenda Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea mtumishi.
Sawa. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa kabisa.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
Amen.
Niishie hapo au niendelee?
Soma Lukia mstari ambao unaonyesha Yona yuko ndani ya samaki.
Okay, sawa. Naomba nisome kuanzia mstari wa 14.
Ndiyo.
Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Mstari wa 17 kwenye pointi.
Ndio.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.
Ndio.
Naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa Yona alivyokataa kwenda na maono ambayo Bwana amempa, Bwana akampa adhabu ya kuyalaza maono ndani ya nani? Ya samaki. Unaelewa? Akampa adhabu ya kuyalaza maono ndani ya nani? Kwa sababu alivyoingia ndani ya samaki kule hakumuua, hakufa Yona, ila alilazwa kule. Unaelewa? Alilazwa kule. Kwa ina maana alikuwa hawezi akafanya hicho. Ina maana alilala usingizi wa siku ngapi? 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunasema maono tuli, wakati mwingine unaweza ukapewa adhabu usipoyatekeleza yale maagizo ya maono uliyopewa, kwa sababu maono ni taswira unaopewa na Mungu, na unapopewa na Mungu, Mungu anakupa picha au anakupa vitu vya kufanya, anakupa maelekezo ya kufanya kutokana na taswira aliyokupa. Usipofuata hayo maelekezo, ndio yanasababisha maono yako kufanya nini? Kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie ni vitu gani ambavyo vinafanya maono yetu kutulia na tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kinachofanya maono yatulie, cha kwanza, hofu na mashaka. Maono yoyote yanatulia kwa sababu ya hofu na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka kipindi ambacho Mungu anajaribu kunikomaza, Mungu anaponikomaza kwenye utumishi. Nilikuwa niko Njombe sekondari. Nikasikia kutoka ndani yangu Mungu akaniambia, nenda sokoni ukahubiri. Niliposikia ile sauti, haikuwa sauti nyepesi kama unavyofikiri. Kwenda sokoni nikana waza, watu watanioneje? Si wataona nimechanganyikiwa? Nitawasimamisheje watu? Nikamwambia Mungu naomba nguvu. Nikaingia kuomba siku 3. Yaani kuomba tu ile nguvu. Unajua nini kichwa kwa kinafanyika pale? Ni hofu tu, wala sio kwamba kulikuwa na nini. Yaani pale ilikuwa ni hofu na mashaka. Nikaingia kuomba siku 3. Nilipomaliza kuomba siku 3, nikasema sasa natakiwa niende kule. Ninapotaka kwenda nikakuta yani mawazo yakaja. Nitaanzeje kuhubiri kwa watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye nikapata wazo, nitafute mtu wa kuongozana naye. Nikaanza kuangalia wale majiant ambao naona wanahubiri hubiri sana pale Ukwata na Kasfeta. Nikaanza kuwatafuta. Alikuwepo mwenyekiti wangu wa Kasfeta. Nikaenda kumwambia, Bwana, nasikia niende kuhubiri. Akasema, umesikia uende kuhubiri, hujasikia tuende kuhubiri, kwa unatakiwa uende wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kamwambia ndio nimesikia hivyo, ila naomba unisindikize. Akasema hapana mpendwa, sina nafasi. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja, alikuwa ni mwenyekiti wa Ukwata, sio wa Kasfeta tena. Nilivyoenda kwa yule mwenyekiti, nilivyoenda kumuomba, Bwana naomba unisindikize. Ingekuwa ni kanisani ningekusindikiza, lakini kwa kesi ya sokoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, haleluya. Sasa unajua nilichokifanya, nikamwambia Mungu, ninaomba unirehemu kwa sababu ninategemea watu, lakini ninaomba unipe mtu wa kuongozana naye. Akanipa kijana ambaye hata hajawahi kuhubiri UKWATA, hajawahi kuhubiri CASFETA. Nilipopeleka tu proposal, akasema mimi niko tayari kukusindikiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningeangalia wale majiant kwamba wangeweza kunisupport, lakini wamekataa tayari, yale maono yangetulia. Sio kama unanielewa? Sasa nilipomshirikisha yule kijana, mpaka kesho ni rafiki yangu. Yule kijana ni Mmasai, anaitwa Ezekiel Mole. Kwa hata jina lake lilikuwa linashabiana na la kwangu. Kwa hiyo nikajua kabisa Bwana alimwandaa. Mimi nikiwa form 6, alikuwa form 5. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi tuende sokoni kwenda kuhubiri. Sasa tumefika sokoni, yule kijana anasema, sasa kaka utaanzeje? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninachozungumza kwamba maono yoyote yanaambatana na maelekezo. Ina maana usipofuata yale maelekezo yaweza kutulia. Na bahati mbaya kwenye hili kundi ni kundi ambalo liko katikati, yakitulia kwa muda mrefu, uwe na uhakika hayo maono yanaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hamjaisikia watu wanasema amefia usingizini? Au hujawahi sikia wale wanaoenda hospitali wanasema walimdunga sindano ya nusu kaputi, walizidisha? Sio kama unanielewa? Ina maana nusu kaputi ikizidi inasababisha nini? Kifo. Kwa hata maono yaliyotulia kwa muda mrefu, kama ametulia kwa kiwango ambacho kimezidi muda uliopangiwa kwenye hayo maono, uwe na uhakika hayo maono yanaenda kufanya nini? Yanaenda kufa. Kwa ndio maana ukiwa na maono, hata kama yametulia kwa muda mrefu, hebu jitie moyo kwa Bwana, hakikisha maono yanaanza kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Maono kama yametulia, wakati mwingine yamkini yametulia kwa sababu ya changamoto. Yamkini ni madeni, umepita kwenye madeni mengi, yamekuletea shida, yamekupa changamoto kibao, hata maono yako yakalala. Unatakiwa ujitie moyo, kwa sababu kwa habari ya maono hautapata msaada kutoka nje, hautapata jirani atakayekusaidia. Maono yanahitaji uwe na 90% ya kusema hili nitafika, nitalifanya, lakini 10% utegemee kwa watu wengine. Sasa changamoto ya watu wengi hawafiki kwenye kuyaishi maono kwa sababu 10% ndiye anataka iwe ya kwake, alafu 90% apate kwa mtu mwingine. Ni mtu gani ambaye anaweza akakupa asilimia zote 90 ufanikiwe kwenye maisha yako? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwenye maisha tulio nayo, ukikaa kwenye maono yaliyotulia kwa muda mrefu, yale maono automatically yanaenda kufa. Jana niliwaambia kwenye maono mfu yana asilimia ngapi? Asante kwa kunielewa vizuri. Maono mfu yana 50%. Haya maono yaliyolala au maono tuli yana 30%. Bwana Yesu asifiwe sana. Yana asilimia ngapi? 30. Na bahati mbaya kwenye hizi 30% za maono tuli kuna asilimia, yani ndani ya hizo asilimia sasa ukichukua jumla ya hizo asilimia za maono tuli, 70% watu wanaangukia kwenye maono yaliyokufa, 30% wanaenda kwenye maono ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa sababu zinazofanya haya maono yatulie, nimekuambia ya kwanza ni hofu na mashaka. Watu wengi wamekaa kwenye maono muda mrefu bila kuyafanya kwa sababu wana hofu, wana mashaka. Yaani muda mwingi anaangalia kwamba hivi itakuweje, nikifanya hivi itakuweje, changamoto itakuweje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Hofu na mashaka ni moja ya sababu, lakini fungua Kutoka 14 mstari wa 8 mpaka 18. Saidie mtumishi. 14 mstari wa 8 mpaka wa 18.
Tasoma Kutoka 14 mstari wa 8 mpaka wa 15.
Ndio.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahiroth, kukabili Baali Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Mstari wa 12, neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15 na wa mwisho, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Asante. Hapo hapo Bwana anamwambia Musa, mbona unanililia?
Amen.
Hivi umeelewa? Pale juu mstari wa 14 anasemeje? Anasema, anawaambia wana wa Israeli, mnyamaze muangalie vile Mungu atakavyowapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ambavyo Bwana atawapigania, anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Lakini hapo hapo anatoka Bwana anamwambia Musa, kwa nini unanililia? Sio kama unanielewa ninachokisema. Huu mstari una maana gani? Huu mstari ina maana Musa aliwaimarisha wana wa Israeli au aliwapa maneno ya faraja wana wa Israeli, alafu baadaye alivyojitenga akaanza kuona ile safari ni nini? Ni ngumu. Akaanza kulia. Kulia maana yake ni kwamba tayari maono yake yamelala. Yaani haoni njia, kwa sababu kitu kilichokuwa kinamfanya Musa alie, kwa sababu anaona nyuma jeshi la Farao, mbele kuna bahari ya Shamu. Ina maana hawaoni mpenyo, hawaoni mahali wanaweza kupita, hawaoni mahali wanaweza kavuka. Wakajikuta pale kufa ni sawasawa na kuishi, kwa sababu wanaona hili jeshi ni kubwa kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa anapata ujasiri wa kuambia wale wana wa Israeli kwamba mnyamaze muone vile Bwana atakavyotupigania. Lakini pamoja na kuwatia moyo, alipojitenga na wana wa Israeli anaanza kusema, hivi kweli hii safari nitawafikisha kweli hawa? Anaangalia sasa uhalisia, maana kuna wakati mwingine hata sisi watumishi tunaweza tukakaa tukakutia moyo na nini na nini, lakini tukikaa kwenye viatu vyako na sisi tunaanza kuwaza. Sio kama unanielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa wakati mwingine maono yanalala kwa sababu ya mazingira tunayoyapitia, ya changamoto tunazozipitia. Wakati mwingine umebebeshwa utumishi, unapopita pembamba kwenye utumishi ulio nao, unaweza ukaanza kusema afadhali niendelee tu kawaida. Sio kama unanielewa vizuri. Maono yanalala kwa sababu ya yale tunayoyapitia.
Na ndio maana kuna wakati mimi huwa nawaambiaga watu, kuna wakati tunaonekana ni majasiri sana tukiwa katikati yenu, lakini kuna wakati na sisi huwa tunakaaga na Mungu kumuuliza kwamba hivi kweli ulichonibebesha ni halisi? Sio kama unanielewa ninachokisema. Kwa nini tunamuuliza Mungu? Na ndio maana tulikuambia lazima ujue kuishi na nguvu za Mungu, kwa sababu inafika wakati unakuta automatically tu, yani kila kitu kinakataa. Mwili unakataa, fikra inakataa, nafsi inakataa, yani unatamani uendelee lakini kila kitu kinagoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wakati pamoja na maisha mnayotuona nayo haya, kuna wakati tunafikaga tunatoa na machozi tukimlilia Bwana kwamba upako umeisha, ninaona kushindwa, sioni kuendelea mbele, nahitaji nguvu yako ya kuniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Musa anaona kabisa ndani yake maono ya kuwapeleka wana wa Israeli kwenda Kanaani yanalala. Anapoona analala ndipo anapojisikia uchungu kwamba wewe Mungu kweli uliamua ututoe Misri ambako hata kama tulikuwa tunapata tabu tuje tufie hapa. Sio kama unanielewa. Kwenye maono ulio nayo usikubali yalale, usikubali yaishie njiani, usikubali wengine wakayasema vibaya kwamba tulijua hatafika mbali. Usikubali maneno yao yakawe ni ushuhuda kwao, bali komaa, hakikisha unayapeleka mahali ambapo hata watasema tulifikiri hatafika, lakini Bwana amemsaidia, amefika alipompeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali maono yalale kwa muda mrefu. Yakilala kwa muda mrefu uwe na uhakika yatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia kwamba ukiona mtu anatapatapa, anahangaika kujinasua kuhakikisha maono yake yanaishi. Ukiona mtu ana changamoto, usihangaike kumsema. Hebu muulize, naingia kwenye maombi, muombee ili avuke kwenye hilo eneo, kwa sababu akivuka yamkini akawa ni msaada wako baadaye. Watu wa mataifa wametengeneza watu wa kuwasaidia kiakili za kawaida, lakini watu tuliookoka tunatengeneza maadui wengi kuliko watu wa kutusaidia. Hiyo ndio changamoto ya watu tuliokoka. Watu tuliokoka tunapenda shuhuda za kumkandamiza mtu, tunapenda shuhuda za kuchoma mishale ndani ya mioyo ya watu, tunapenda shuhuda za kuwaumiza watu kuliko shuhuda za kumtengeneza mtu. Sikiliza nikwambie, kwenye maisha yako Mungu akikupa maono, moja ya sababu ya maono yako iwe ni kusaidia wengine. Ukiweka kusaidia wengine, hautakwama mahali popote. Uwe na uhakika ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, unajua watu wengi hawajui. Moja miongoni mwa silaha za mtu aliyeokoka ni pamoja na kuombea wengine. Ukisoma kitabu cha Waefeso, si ndivyo? Anasema mkidumu katika kufanya nini? Kuombeana. Sasa kama anasema mkidumu katika kuombeana, usipomwombea mwenzio, ile connection ya wewe kupata mwombezi wako hautapata. Sio kama unanielewa sawa sawa. Ina maana ukiwa na uwezo wa kumwombea mwenzio, uwe na uhakika wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa maono yako yanapokuwa yamelala, Bwana atamuinua mtu mwingine kutoka upande mwingine, atashughulika na maono yako mpaka uvuke kwenye hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kuna kipindi tunafikaga mahali ambapo huhitaji kuomba, huhitaji kusoma neno, huhitaji kuendelea na chochote. Sio kama unanielewa ninachokisema. Unahitaji Mungu akuinulie mtu. Mungu akuinulie mtu wa kukuvusha hapo. Sasa kama wewe ulikuwa unarusha mishale kwa wenzio, inakuwaje kwako akuinulie huyo mtu? Kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya, haleluya. Ukisikia umekutana na watu wamekaa vikao wanakuambia tukwambie, Mtumishi Mwakagugu yuko 1, 2, 3, 4, 5. Jitenge nao. Ukisikia wanasema Kajuni yuko 1, 2, 3, 4, 5, anafanya hivi, yuko hivi, anajidai hivi, lakini sio hivi. Sikiliza, anayekuwa na kipimo cha kutupima sisi ni Mungu peke yake. Sisi wengine hatuna tuvipimo. Wewe hauna kipimio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wanadamu hatuna vipimio. Wewe ni mwanadamu kama mimi tu. Wakati mwingine mmebeba dhambi ambazo hamkustahili kwa sababu mmewasema watu kwenye dhambi ambayo hajaifanya. Alafu kesho ukibanwa unakuta yule yule uliyemsema Bwana ndo anamleta kwako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, ninatamani mtumishi wa Mungu unaelewa sawa sawa. Kuanzia sasa hivi tuwe bize na mambo yetu, tusiwe bize na mambo ya wengine. Ukiwa bize na mambo yako hautahangaika kusikia umbea. Niliwaambia juzi kwamba umbea wa warokole wanasema shuhuda. Anakuja anaanza kusema, unajua tumuombee. Yaani hapo ndo kiki ya kuanzia kutoa umbea. Tumuombee nani? Tumuombee Kajuni. Amefanya nini? Amezini. Amezini na nani? Na mtu fulani fulani fulani. Tayari amemaliza. Na maombi hayafanyiki. Kama una mzigo wa kuomba, kwa nini usijitenge wewe kwa muda wako, kwa masaa yako, kwa wakati wako, useme Bwana, ninasimama kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Kama ikiwa ni kweli, mpe toba, lakini kama ni uongo, Bwana, yafuta haya maneno wanayomsema nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, mbeba maono siku zote hahangaiki na vitu vya wengine, anahangaika na wapi anaenda. Haleluya, haleluya. Hofu na mashaka hutaki kuwa navyo. Pointi ya pili, kukosa utii. Kukosa utii. Hapa nitazungumza sana na watumishi wa Mungu. Wengi wamebebeshwa mizigo, wamebebeshwa vipawa, wamebebeshwa karama, lakini hawataki kwenda. Haleluya, haleluya. Wao wanafanya biashara vizuri, lakini ukasikia wito ndani. Mungu anakuambia nenda kafanye kitu fulani. Alafu ndani yako kwa sababu unajiona unafanya biashara, unaona hiyo biashara itakosa muda wa wewe kuwepo hapo. Unaanza kukimbia. Sasa adhabu ya kukimbia kwako na Mungu anachapa kwenye biashara ile ile inayokupa kiburi, anailaza. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea, unaendelea, unakuta unapambana, mara deni hilo. Deni halijakaa sawa, limeingia lingine. Halijakaa sawa lingine. Si ni kiboko cha Bwana? Watumishi wataomba na kuomba na kuomba, hakuna kitu kitatokea. Kwa nini? Bwana anataka kudiscipline. Kinachokupa kiburi anataka kiondoe ili ukae kwenye mstari sawa sana wito aliokuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wenzenu nakumbuka mimi nimeanza kumuomba Mungu baada ya kusikia wito. Nimeanza kumuomba Mungu nikiwa na miaka 15. Nilisikia wito nikiwa na miaka 15. Ila na mimi nilimpa Mungu condition. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu mimi Mungu aliniambia kabisa, miaka ikifika miaka fulani utaanza kunitumikia. Kwa kipindi kile nilipokuwa natumika nilijua kabisa natumika kawaida kwa ajili ya kujinoa, kujiandaa kwa ajili ya majira yaliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini najua kabisa muda na majira umefika, utafika nikiwa na umri fulani. Na mimi nikampa Mungu condition. Sio dhambi. Kama una uhakika na maono uliyopewa, sio dhambi. Mimi nikamwambia hivi, kipindi kile sisi Kipindi kile wakati tunaokoka, tofauti na miaka sasa hivi. Yaani ulikuwa unakuta watu waliookoka anaweza akaja na nguo ambayo ametoka nayo shambani, anaenda kuhubiria hiyo hiyo. Yaani hana muonekano. Inawezekana pia ni kwa sababu ya mazingira tuliyokuwa tunatoka. Mimi nikamwambia Mungu, nisaidie wakati unapofika uhakikishe mazingira yangu yamekaa vizuri ya kuweza kunifinance. Hilo la kwanza. La pili, sikutamani kusumbua watu. Nikasema Mungu, ninahitaji unipe neema ya kutokusumbua watu, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye mambo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana hata nilipokuwa napita kwenye changamoto nilikuwa namkumbusha Mungu, nahitaji biashara ambazo hata nisipokuwepo kwenye hizo biashara zinaendelea na mimi nipo kukutumikia. Nyingi usifanye mchezo. Na biashara zote ambazo zilikuwa zinabana maono ya Mungu zilikufa automatically. Nilikuwa na biashara stationery. Stationery nitaka uwepo hapo hapo. Maana ukitoka yule binti wa stationery atakwambia nimepiga kopi 5, kumbe amepiga 20. Atakwambia nimechapa, sijui nimechapa labda watu wawili, kumbe amechapa page 20. Kwa hiyo inahitaji uwepo hapo. Utamtumikia Mungu saa ngapi? Ikafa. Nilinunua bajaji nilikuwa naendesha mwenyewe. Sasa hebu niambie, kwa mikiki mikiki ya bajaji utamtumikia Mungu saa ngapi? Na hili na mtumishi naona na mjori wa Bwana pale naye akanunua. Kuna biashara zinakufa si kwa sababu mmepigwa kiboko au si kwa no, yani kuna biashara zinakufa si kwa sababu hazistahili kuwa kwenu, ila ni kwa sababu sio biashara ambazo zitakupeleka kwenye njia ya maono uliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwenye maisha tulio nayo tunapozungumzia habari za maono kulala, unatakiwa ujifunze sana kumwomba Mungu kwamba sababu ya mimi kupita hapa ni nini. Ukimuuliza Mungu atakwambia. Na ndio maana tunazungumza pointi ya nini? Tunazungumza pointi ya kukosa utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu ni kukata tamaa. Labda umeadhibiwa kwa sababu ya utii wako, ukakata tamaa, ukaua hiyo biashara, na kwenye kutumika hutaki kwenda. Uwe na uhakika wewe, badala tu ya hayo maono kulala, yatakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Wafalme wa Kwanza 12, 19 mstari wa 14, tutaruka tutaenda mstari wa 18. Kukata tamaa, au kwa namna nyingine tunasema kuzirazira. Wangapi ambao huwa wakiuziwa na waume zao wanazirazira? Yaani kuna pepo la kuzirazira. Yaani wewe umeuziwa na mme wako, unazira mpaka chakula, unaenda kulala na njaa. Sasa anayeumia nani? Anayeumia nani? Ni utovu wa nidhamu. Wewe unazira. Yaani amekuuzi. Yaani cha kwanza amekufedhesha, umeumia. Cha pili unazira, unaacha chakula ukalale na njaa. Kwa afadhali upate kimoja. Yaani hata akikuuzi kama alitegemea utazira, unamwambia hicho cha kuniuzi nimekikubali sawa, lakini kula lazima nikale ili nikalale vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni pointi mbaya sana ya kuzirazira. Na miongoni mwa watu ambao maono mengi yamelala ni kwa sababu wanazirazira. Yaani wewe umepitwa kwenye changamoto, unasema hii biashara hii Sasa sitafanya biashara, nitakaa hivi hivi. Sasa unamkomoa nani? Tunamkomoa nani? Unazira. Majiant ya waziri. Yaani anakutana na kipimpwi, ana kisovu, anaendelea mbele. Anakutana na kikwazo, anasovu, anaendelea mbele. Anakutana na mtihani, anausovu, anaendelea mbele. Anakutana na kuanguka, anainuka, anaendelea mbele. Hata wakimsema vibaya, angalii maneno yao kama ni ubaya na anabadilisha na kwa uzuri. Unakata tamaa, unazira. Unamziria nani? Elia hapa alizira hapa. Elia amezira. Anasema manabii wote wameuawa, nimebaki peke yangu. Na uhakika gani kama wameuawa? Eti walokole wote hawafanyi vizuri, mbona wapo wana magari, wanamiliki magari makali tu. Sema mimi mlokole mpumbavu. Upumbavu sio tusi, ni kuto kufanya jambo unalolijua kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninatamani sana kwenye kizazi tulicho nacho uwe ni sababu ya wengine kujifunza kwako katika jina la Yesu aliye hai. Ninatamani ujifunze yale yote ambayo ulikuwa unakatishwa tamaa na wengine, waje wakute siku moja wamekuja kwako kuomba ushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wako watu wanatugrade, wako watu wametupima kwamba huyu hawezi hata kamiliki hata baiskeli. Wametugrade. Sasa wakikugrade usizile. Usizile kama Elia. Kwa sababu ukizira Mungu ana watu wengi. Usije ukawa na uhakika kwamba nikizira Mungu atanibembeleza. Mungu analeta maono sio kwa sababu amekosa watu. Analeta maono kwako kwa sababu anajua wewe ni mtu sahihi kwa wakati huo. Amekupima, ameona uzito ulionao, waweza kubeba mzigo aliokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haina maana, yani tunapoenda kubeba mizigo, sawa, tunapoenda na magari kubeba mizigo, au mteja anapokuletea mzigo wa kubeba kwenye gari yako, haina maana kwamba amekosa magari mengine, ila ameona huduma yako ni nzuri kuliko wengine, ila ukikataa ataenda kwa wengine. Si kama unanielewa sawa sawa. Na Mungu ndivyo alivyo, amekupima uzito wako, ameona uzito wako waweza kubeba maono aliyokupa. Amekuamini. Sasa kama Mungu amekuamini, alafu wewe unajidisvalue, unaangalia wengine, unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, yani ukiona kuna jambo unasemeshwa, cha kwanza kabla hujapita kwenye changamoto yoyote, unatakiwa ujipige kifua. Sema Bwana Yesu ameniamini. Mungu ameniamini. Mimi ni mtu sahihi kuliko wengine, na ndio maana amenipa haya maono. Hata ukianguka, ukiona kabisa kule mbele unaona giza, sema Mungu, ninajua uliniamini, hata pamoja naona giza, ila ninajua wewe ni nuru ya uzima, nitapita kwenye hii giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokupa maono amekupima. Hawezi akakupa kitu ambacho huna uwezo wa kukibeba. Na ndio maana ukisoma Wakorintho anasema kila jaribu linakuja kwa wakati, lakini kila jaribu linakuja kwa saizi ya mtu jinsi alivyo. Hakuna jaribu ambalo linakuja halijapimwa. Kila jaribu linakuja limepimwa. Kwa hata maono yanapokuja kwako, hata kama ni mazito kiasi gani, lakini maadamu umeyabebeshwa hayo, ujue wewe ni giant wa kuyakabili hayo maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatamani uelewe ninachokisema. Ninatamani uelewe sawa sawa. Wewe ni wa thamani kuliko mtu mwingine, wewe ni wa thamani kuliko mwanaume uliye naye, wewe ni wa thamani kuliko mwanamke uliye naye, wewe ni wa thamani kuliko kaka yako, wewe ni wa thamani kuliko baba yako, wewe ni wa Thamani kuliko mdogo wako, na ndio maana umeaminiwa na Mungu ili uyabebe hayo maono katika jina la Yesu aliye hai. Hata unapofika hatua unaona unakwama, hebu angalia thamani yako Mungu aliyokupa. Angalia tu thamani yako. Kwa nini mwingine akupewa hicho ulichopewa? Ukiona umepewa wewe umeaminiwa. Wewe hujawahi ona kuna watu wanaendesha bodaboda. Sawa? Wanaendesha bodaboda kwenye akaunti zao hawajawahi miliki hata 10,000. Unielewe mfano ninaotaka kusema. Lakini wanatumiwa na matajiri kupeleka mapesa kwenye benki zao. Hivi hujawahi ona? Yaani unakuta kuna bodaboda ambaye yani muda wote unakuta wamempa milioni 10 tupelekee benki, milioni 20 tupelekee benki. Lakini yeye kwenye akaunti yake hajawahi kumiliki hata 20,000 30,000 hajawahi. Kwa nini wasiwape bodaboda wengine? Kwa nini wanampa huyo? Wamemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamemwamini. Kwa hata wewe Mungu anapokupa kitu cha kufanya amekuamini. Na ndio maana juzi niliwaambia Mungu hakupi tu, anakupa kwa sababu anajua wako watu wengine kwa uaminifu wako watapona. Maana kuna mwingine akipewa anajua cha kwake. Lakini principle ya Mungu anapokupa kitu anataka maelfu ya huku nyuma yanufaike na hicho kitu ulichopewa. Sasa wewe kama una uwezo wa kumsema mtu hata kabla hujafika huko, je, ukipewa si ndio utasema sepwa watanitambua? Bwana Yesu asifiwe. Tunapewa kwa ajili ya wengine, tunapewa ili watu wengine wanufaike kupitia maisha tulionayo, tunapewa ili wengine pia wasogee. Unaposogezwa hatua moja, ujue ile hatua huku chini wako wengine wanapanda hizo hatua. Kwa wanapopanda hizo hatua, wanaposhindwa kufikia hiyo hatua, wewe uliyepanda vizuri hiyo hatua, uwe na uhakika unahitaji kuwasapoti wale, ili Mungu akupe nguvu mpya ya kusogea hatua nyingine katika jina la Yesu aliye hai. Usipofanya hivyo, hutapata nguvu ya kusogea hatua nyingine. Hatua zozote tunazozipiga ni kwa sababu ya ile capability Mungu anayokupa kwa ajili ya wengine. Wewe umepewa, unaanza kusema mimi bwana, mimi sitoi. Wewe unakuwa na ile principle ya ubaili uliokubuu. Hatufanikiwi kwa sababu tunajua kutunza hela. Mimi kuna mtu siku moja nilikuwa napita kwenye changamoto, akasema, ndugu yangu, unaweka akiba. Sasa hebu nikuulize tu swali jepesi. Hivi akiba tunaweka wakati tunazo, wakati hatuna? Sasa hiyo akiba utaitoa wapi wakati huna? Sio kama unanielewa ninachokisema. Yaani unaitoa wapi hiyo akiba wakati huna? Yaani mtu anakuambia, yaani baada ya kuona sasa umepiga vibomu mpaka amechoka, akwambia unajitahidi, unawekeza akiba. Unaitoa wapi? Akiba. Akiba tunaweka tunapokuwa vitu vimefurumia, na mtu anayesema anaweka akiba ni mtu ambaye ni mbinafsi. Mimi akiba sijawahi kuweka, lakini natumia vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikufichi. Mimi ukija utakuta sijui benki, sijui kuna mabilioni, sijui anapumua. Kwanza utakuwa huna maono. Mtu mwenye maono uwezo ukaacha benki ile inapumua, inafanya nini kule? Utakuwa na maono wewe kweli? Mtu mwenye maono anaangalia pesa iliyozidi, anatafuta kitu cha kufanya kiwanufaishe na wengine. Wewe unaweka tu zile zinapumua mle, unalizika, zinapumua unalizika. Mungu hawezi akakufanikisha. Wako watu wengi sana ambao wanategemea pesa yako ili walee watoto, wanategemea pesa yako ili waishi na familia zao, wanategemea watoto, wanategemea pesa yako wapeleke watu hospitali. Kupitia pesa yako, miradi unaowekeza, ukiwaajiri tayari wanakuombea. Na ndio maana watu Wengine hawatakufa kirahisi kwa sababu waliowabeba wanawaombea kila siku. Sio kama unanielewa? Yaani kuna mwingine maombi ni machache sana, lakini mambo yake anaenda sana. Kwa nini? Anaagusa wengi. Sasa wewe fikiria mfano mmoja tu mdogo. Umeajiri watu 15. Kuna mahali unakuta umeajiri watu 20. Kuna mahali unakuta umeajiri watu 30. 15, 20, 30 ngapi? 65, si ndivyo? Wote wana familia. Sio kama unanielewa ninachokisema? Yaani yule wewe ukifa biashara imekatika, atakuwa anafanya nini? Ni kukuombea usife. Si kama unanielewa ninachokisema? Kuna wengine wanaishi sio kwa sababu wanajua kuomba sana. Wengine wanaishi kwa sababu wamebeba watu wengi ambao wanajua kabisa ili maono yao yatimie ni lazima waishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atufungue tusiwe na maono yaliyolala. Mungu atufungue tuinuke tena. Mungu atufungue tuwe ni watu wa kuona mbali. Mungu atufungue tusiwe watu wa kuona karibu. Usiwe ni mwepesi wa kuangalia viatu, unaacha kuwekeza hata kuku. Kuna mtu mwingine anatamani hata avae viatu vya 50,000, lakini nyumbani hata kuku wa kufuga hana, hata ng'ombe hana, hata nguruwe hana, hata mbuzi hana. Vikipita vitenge, yani unakuta kila kitenge kinachopita yeye yumo. Mtu mwenye maono hahangaiki na vitu vya kupita. Mtu mwenye maono anahangaika na vitu general ambavyo anajua akinunua leo hata baada ya miaka 10 bado vinakuwa vinaishi. Ukiona mtu anahangaika na fashion, wewe mwanamke unayehangaika na fashion, ujue huna maono. Mungu awasaidie kuanzia leo katika jina la Yesu. Tubadilike. Katafute nguo ambazo haziendani na fashion, nguo ambayo hata ukivaa wanaona umependeza, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame juu.